Waliobakia wote wameumbwa kutoka kwa Adam, na hao waumbaji wa sasa hivi wameumbwa wote, lakini kutoka kwa makadirio hao wote wametoka na nutfa. Maana Allah jalla waala katika Mursalat akielezea ule udhaifu anasema dha'fun min nutfa, kama anavyosema al-mufassirun. Kwa maana Allah jalla waala katika Mursalat anasema alam nakhluqukum min ma'in mahin faj'alnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lum faqadarna fa ni'mal qadirun. Lakini masikitiko, wailun yawmaidhin lilmukadhibin. Alam nakhluqukum min ma'in mahin, Allah alikuwa anauliza, yani na hao binadamu na pia hadi hao majini, na hususan aina uzungumziwa binadamu Makureishi kipindi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na aya wao wanazikataa kabisa. Sasa kwa wanaulizwa, hivi nyinyi, kwani sisi hatujakuumbeni min ma'in mahin, kutoka maji, kutokana na maji yenye kudhalilika, maji dhalili kabisa, maji dhalili, wewe umezaliwa umetokea huko. Alam nakhluqukum min ma'in mahin, je, hivi hatujawaumbeni kutokana na maji yaliyokuwa madhalili mno? Wasema madhalili ni ameyataja au ametafsiri na maana anatoka sehemu gani? Alafu faj'alnahu fi qararin makin, tukajalia hayo maji katika sehemu maalum yakatulizana. Wanasema fil arham, katika nini? Katika matumbo na maana ya mazetu. Maji mahini wanasema ile nutfa, yale manii yanapotoka, na maana ni yale manii kama sasa dondosha hapo, na maana kama ukaweka kwenye chombo basi ni dhalili mno, na pia wanasema inanuka kupita maelezo. Sasa maji yale dhalili mno, ndio wewe umeumbwa, ndio sababu yako wewe ya kuumbiwa. Alafu maji hayo Allah amejalia akahifadhi sehemu maalum. Kuna mtu ambaye anahifadhi maji yale, anasema ila qadari maalum, mpaka wakati maalum. Faqadarna fa ni'mal qadirun, basi tukamkadiria huyo kiumbe kama atoke, kama wanaume au mwanamke, na sisi ndio bora wenye kukadiria. Hili anasema yale maji dhaifu, huu ni udhaifu katika kuumbwa binadamu. Kwa hiyo ajione atakapojiona mimi ni mdhalili tu. Kwa hiyo usidharau mtu, usidharau Allah, usidharau wenzako, kwa sababu ni mdhalili. Umetoka kwenye maji dhalili. Hayo maji kama utawekwa hapo hapo wewe kunywa milioni hii milioni 1, pengine mwingine asinywe, kwa sababu maji ni dhalili, yananuka. Sasa wewe Allah anakuelezea na kukupa taarifa zako, kama hujui kwamba labda unakataa yale ambayo mimi nimeamrisha, na wewe haufanyi yale ambayo yote mimi nilikuamrisha, na yale nilikukataza wewe haukataziki. Kama unajiona wewe ni mwamba, basi jichunguze na maana upande huu, wewe kwani umeumbwa vipi? Anasema hiyo pia ni stage ya kwanza, ni sehemu za uumbaji wa binadamu. Kwa hiyo Allah yenyewe kumbe ndo amekujalia maji hayo, alafu akaweka sehemu maalum, alafu katupa yeye katika kule. Allah ndio maana akasema Allahu alladhi khalaqakum min dha'f, Allah ndiye ambaye amewaumbeni nyinyi udhaifu. Thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa, anasema kisha tukajalia baada ya udhaifu nguvu, kisha tukajalia baada ya udhaifu nguvu. Sababu binadamu kuzaliwa, ili mwenyewe ajieleze, yeye ajitambue, hawezi kufanya jambo lolote la maana, lile la maana lisilo la maana, hana uwezo huo, hana uwezo wa kufanya. Na mwenyewe ni shuhuda au ni shuhuda kwa mwingine anaozaliwa katika wanao wajukuu na mfano wake. Je, anapozaliwa ni binadamu akazaliwa mtoto, hana uwezo gani wa kufanya mambo? Hana uwezo wote. Na laiti kama yule mzazi ataamua, atakuwa na roho ya ususuavu, akamwacha mtoto huyo sehemu bila kuzaa, utapambana maisha yako, yaani anakufa muda si mrefu. Kama mzazi ataamua awe na roho mbaya, hutokuonea huruma wewe. Kama naye akakuzaa tu, kama wewe mama akasema mimi nakuacha, naenda kutekeleza sehemu, basi na wewe kwa sababu ushakuja duniani, basi na wewe pambana na maisha yako. Haya, dunia ndio hiyo, hapo hapo hapo. Lakini atakuta abembelezwe, abebwe, apewe ziwa, baada ya muda ataonyesha uji, pengine hawezi kunywa, atakushikilia vikombe vyenyewe kama vya uji, ataingia kwenye kijiko, ataogeshwa, kila jambo afanyiwa. Huu ni udhaifu unaitwa, huu ni udhaifu tena mno. Lakini baada ya udhaifu huo asema thumma ja'ala min ba'di dha'fi Fika miaka 4, 5 unaanza kupata nguvu, mara kushika hapa, mara kwenda hapa, mara kushika jengo lile, mara mtu anapiga, mara kadondoka, mara kweli kachanganya, mara anakimbizana hivi, mara mtuma aenda shule migeni, hivi machi za mpira, piga kisarakasi, zile nguvu zile. Sasa nguvu hizi tunataka kukusudia sisi, na maana mtu anapewa nguvu hizi hadi uko mwisho wake. Thumma jaala min ba'di dha'fin quwwa, kisha anajalia Allah baada ya udhaifu wa kwanza ni nguvu. Thumma jaala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba, kisha anajalia baada ya Allah ile nguvu, anajalia udhaifu mwingine akaita shayba. Shayba maana ni mvi. Mvi, mtu akitoka na mvi asili yake ni mzee. Ukiona mtu kijana miaka 13 anatoka mvi, huyo ana changamoto, ana matatizo. Wewe miaka 18, 20 na mvi, una matatizo. Yaani kama huyu basi kuna kitu unakitumia, au kuna sabuni, kuna baadhi ya sabuni zinatoa mvi, au mafuta, au kuna madawa yoyote wewe unayatumia, hata chemical, hata dawa za hospitali, baadhi ya dawa kuzitumia watoka mvi hata kabla muda wako bado. Na mvi zinatoka kwa njia nyingi tu, hata kwa msongo wa mawazo, kwa muda mwingi unawaza, unaweza kutoka mvi kabla muda wako bado. Thumma jaala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba, kisha Allah akajalia baada ya nguvu uzee, shaiba na mvi zinauza nini? Kuja na mvi inaweza kama ni mzee amefika, lakini hivi haonekani vizuri. Sasa hiyo mjalia uzee na pia mvi unazo. Allah yakhluqu ma yasha wa huwa al-alimu al-qadir. Allah anaumba anavyotaka yeye, anakuwa mafahali makufara. Nyinyi hamna uwezo, nyinyi mnakanusha hiyo. Basi Allah yeye anaumba anavyotaka yeye. Nyinyi kama nyinyi mna uwezo, basi mkifika ujana amueni sisi hatutaki kwa wazee, au jaribuni hata siku moja kwanza, lakini nyinyi hamna uwezo huo. Allah yeye ndio anayafanya haya, yakhluqu ma yasha wa huwa al-alimu al-qadir.